Asante. Bibi, shikamoni.
Hapa.
Sasa samahani, namuulizia dada mmoja anaitwa Shangazi. Sijui anakaa maeneo haya.
Nakaa hapa hapa. Anakaa maeneo hapa hapa.
Ah, okay. Sasa atakuwepo humu ndani?
Atakuwepo yupo. Gonga.
Haya, asante sana. Odi. Odi. Mimi hapa mgeni. Habari dada?
Salama za saizi.
Safi, mambo?
Safi.
Poa. Mimi hapa naitwa Koka Star. Samahani, nilikuwa namuulizia Shangazi Asia.
Ndio mimi.
Sasa basi mimi ni mgeni wako.
Karibu ndani.
Asante sana. Naomba tunaweza tukakaa hapo tukaongea mawili matatu. Kama ilivyo ada, ndugu mpenzi mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha Star wa Kitaa. Leo tuko na mama yetu hapa ambaye almaarufu kwa jina la Shangazi. Mama, habari?
Nzuri, habari yako?
Salama za kwako?
Salama.
Sawa sawa. Shangazi, sisi tumekuja tunataka tufahamu umaarufu wa jina la Shangazi umeanzia wapi mpaka sasa, na wewe kwa nini unaitwa Shangazi? Sisi tunataka tufahamu.
Kuhusu jina langu la Shangazi, mimi mwenyewe nashangaa tu naitwa Shangazi kwa kweli. Sijawahi kumwambia mtu niite Shangazi au mimi naitwa Shangazi. Mimi nashangaa tu ninakopita Shangazi, Shangazi, Shangazi. Au labda kutokana na watoto wa kaka zangu wanavyoniita Shangazi au sijajua yani Shangazi yani limetokea wapi mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Jina lako almaarufu kabisa ni nani tukiachana na Shangazi?
Jina langu maarufu mimi naitwa Asia Sylvester.
Asia Sylvester. Sasa ndo ambalo unalofahamika la wazazi wako kabisa, ila nyumbani kwako na mtaani unaitwa Shangazi.
La wazazi wangu. Ndio.
Shangazi, sisi tumekuja kwa jina hilo la Shangazi tukiwa tumeanzia juu, tumeanza kuulizia, tumeletwa hapo kwa jina la Shangazi. Shangazi, umaarufu wako haswa ambao uliotuleta hapa sisi tumesikia wewe ni maarufu katika swala zima la umbea au kugombanisha ndoa za watu. Je, kuna ukweli ndani yake katika hili?
Yaani ukweli wa kusema kwamba mimi mbea.
Wewe ni mbea na ni maarufu wa kugombanisha ndoa za watu, umeshasutwa sana, huambiliki, mkubwa ni mtu mzima lakini watu wanakuchukulia ni waovyo. Kwa hebu tuambie, kuna ukweli ndani yake katika hili swala zima la umbea?
Mimi sikatai kakaangu, hilo swala lipo. Lakini sasa mimi nitakaje na kidonda moyoni? Yaani muda mwingine mimi sio kwamba nafanya kusudi, yaani ni kama nilivyozaliwa. Naumwa kabisa, yani kuna kitu kinanikereketa kinanikaa ndani ya moyo wangu. Sasa kwa nini nijitese nitoe langu niende hospitali nikatibie pressure wakati mimi naweza kutoa pressure yangu mwenyewe? Ina maana mimi kama kuna jambo lazima niliseme hata kama sijatumwa. Uweza ukamkuta labda mtu yuko na mwanamume, ana mume wake nyumbani afu unamkuta na mwanamume mwingine. Mimi lazima nikimbie nyumbani kwa mume wake nikamwambia bwana jamani nimemkuta kule na mtu mwingine. Sikutumwa lakini sikusema uongo.
Sawa sawa.
Nimetaja vile, nimesema vile vile ambavyo nimekuta kule. Huo ni ubaya.
Huo sio ubaya. Kwa kiufupi, na maana wewe ni mkweli, wewe ni mbea kabisa kabisa. Mtazamaji wangu anataka kufahamu umbea ulianza tukiwa ukiwa na umri gani? Maana hapo ni mtu mzima takriban kama miaka 45 mpaka miaka 43 sasa hivi. Umri gani ambao ulianza umbea mpaka sasa hivi ulipofikia?
Mimi sio siri, yani naona kama nimezaliwa hivi hivi. Kwa sababu sijui nimeanzaje anzaje, najiona tu mimi na hiki cheo. Kwa sababu hata tangu shule mimi nilikuwa nachongea wenzangu, wanapigwa sangine huko, yani mtu kafanya kitu mwalimu ajue, lazima mimi nikamjulishe mwalimu. Yaani hivyo inaelezea shule, nisipotokea shule mimi wanajua kabisa huyu leo tunapumzika kuchapa.
Cha umbea hajaja.
Cha umbea leo tena kwa nita hivyo shuleni. Cha umbea hajaja leo.
Cha umbea hajaja. Sasa kwa mpaka ulivyokuja kuolewa.
Yaani mimi mwenyewe sina akili darasani nilikuwa, lakini mimi nikimwona mtu anayemuigizia mwenzie mimi namsemea kwa mwalimu.
Baba yetu unaishi naye vipi ndani huko?
Mimi bwana baba yenu sasa hivi hayupo. Baba yenu mimi kaniacha sababu ni hizo hizo. Mimi sio siri, na sengine najirekebisha, naambia mimi wangu sirudi tena, sasa hivi naacha. Dakika tu najikuta tayari nishafanya jambo.
Sasa.
Nimetoka nyumba hii, nimeenda nyumba ile, nimeenda kugombanisha watu. Nikirudi huku nadundwa, matokeo yake tunagombana wenyewe kwa wenyewe, kaamua ile aibu mtaani kila siku mimi kusutwa hapa mlangoni, muda mwingine hadi ndani, kaniachia banda kaondoka.
Sasa. Shangazi Asia, mtazamaji wangu anataka kufahamu faida gani ambayo umepata katika umbea na athara gani umepata katika swala zima la umbea.
Faida zipo. Faida zipo nyingi tu. Japokuwa nazipata kibabe babe, lakini faida zipo.
Mbona ile simu langu wenyewe nimepata kwa sababu ya umbea.
Sawa sawa, mbala hilo. Macho mangapi? Macho matatu hili.
Sijui ndio hivyo.
Macho manne hili. Mtazamaji wangu, hii mbala amepata hii kwa sababu ya shughuli zake za umbea. Tuambie umepataje pataje shangazi hiyo simu?
Yaani hii kuna siku kuna mipolisi ilikuwa imepita hapa. Wenyewe wamepita tu na shughuli zao. Kuna mijamaa walikuwa wanaitafuta. Kwa kweli mimi nilivyoona wanapata shida, wamepita wameenda hivi, mimi nikapita hivi. Nilipopita hivi mimi nikaenda kualia denge kwa mbele kule. Nikawaambia bwana, mnayemtafuta mimi najua anapopatikana. Nikawaelekeza maskani zao zote. Kwa hiyo unaniachaje achaje, askari akaniambiaje kwa sababu mimi bado nakutaka kwenye issue zangu nyingine. Katoa line, mimi sijajua ananipa nini. Na mwanamke aingiza mfukoni, katoa simu, katoa line zake, kanipa simu hii hapa.
Kupatia na namba ya simu akakuachia.
Na ananipigia mara kwa mara huko kwa ajili ya kazi hizo. Akaniachia na namba yake.
Amekupa hiyo kwa sababu ya shughuli tu za kulijenga taifa au amekupa kwa sababu mambo yenu private?
Kwa ajili ya shughuli hizo hizo. Mimi sina mambo private na mtu. Kwanza naona watu wanapotezea muda wa aina hiyo, sitaki.
Sawa sawa. Kwa hiyo umbea wako hiyo ndio faida ambayo umepata hiyo.
Na chakula tunakula, mamangu yani halali na njaa.
Kwa sababu ya umbea.
Nikiona sina hela tu mimi kweli kama nina kisiri hata kidogo dogo mimi naenda kutoa, napata hela kula, mamangu anakula.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanadiriki kukulipa kwa sababu wewe ya umbea.
Kweli sio uongo.
Unaishi kwa sababu ya umbea.
Ndio.
Mtazamaji wetu, shangazi anaishi kwa sababu ya umbea. Je, wewe ambao unatulia nyumbani hapo ambao unataka kujishughulisha? Sasa shangazi, hebu mtazamaji anataka kufahamu hizo hapo tumezungumzia faida, hasara gani mpaka sasa hivi wewe ulizokutana nazo wewe? Changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Hasara ni nyingi, muda mwingine hapa kwanza uliponikumbusha hasara ile mpaka moyo umenipasuka. Siku moja kuna kidaraja pale bondeni pale. Walinitumbukizaga afu kuna mamba pale. Yaani wamenitumbukiza yani kidakika kama mbili hizi, lakini yani nilisikia kama nataka kufa. Sijapigwa, yani nimetumbukizwa tu pale kwenye ule mto afu maji yamejaa.
Kwa sababu gani umetumbukizwa?
Wamenitumbukiza alafu wewe mmoja kanishika mkono anataka kuniachia.
Sababu za kimsingi za kukudumbukiza ni wakina nani? Yaani kwa nini wakudumbukize?
Vijana tu bondeni naambia mimi nawaharibia maisha yao, maadili yao naharibu, yani mimi siwezi kukaa na siri. Wakikutana na mimi lazima mimi nipeleke issue kwa labda kwa mapolisi au labda kama mtu ana mke wake nyumbani lakini ana demu mwingine lazima mimi niende nikamwambie demu wake. Yaani hivyo, yani mambo tu mengi mengi. Mtu kama labda unajua mtu anaweza ukamwona kabisa huyu anamchomolea mtu kitu. Mimi siwezi kuvumilia. Yaani akishasogea dakika mbili mimi namfuata leibiwa namwambia yule pale ndo kachukua.
Sawa sawa. Wenyewe mtoto mjini unasema friji lako wewe aligandishi.
Siwezi kwa kweli.
Ukiingiza maji yanatoka hivyo hivyo ya moto. Sawa sawa. Ni ndoa ngapi mpaka sasa hivi ambazo umezivunja na wangapi ambao wameenda jela ambao unawakumbuka wewe?
Hizo ndoa ndo usiseme. Ndoa sio moja. Ndoa nyingi. Muda mwingine najuta naona napata dhambi lakini ndo siwezi yani. Yaani ndoa nyingine ninavunja, muda mwingine nakutaweza kukuta watu wanaongea tu mambo yao hivi, yani naweza nikajua wanaongea mambo ya wanaume, mimi naenda kumwambia mume wake. Sengine hata sio kweli sijui. Lakini ndio hivyo, ndio nipo hivyo. Mama mmoja tena mwingine tulikuwa tunaenda wote sokoni, mama mwenzetu kachepuka kaondoka na bodaboda. Bodaboda yule kaenda naye wapi? Mimi kaenda kumwambia mume wake.
Kwamba bwana mama fulani.
Baba yetu karudi kazini hai hai, kaja huko amdunda mke wake, mke kaondoka.
Kwa ndoa imevunjika hapo. Na ikitokea hali hiyo wewe unajisikiaje?
Baridi. Mimi sisikii chochote, mimi nikishamaliza yani wasijali tena kule. Mimi naangalia kwengine.
Sasa hujapata bahati ya kusema sema, umepita mtaani watu kukutenga, yani kama kukunyanyapaa, ukifika sehemu watu wanaongea cha umbea kaja, huje kukutana na changamoto hiyo?
Wananitenga wengi, wale wanaojifanya wao wamesoma soma wale kidogo wananitenga. Lakini na rafiki zangu ambao yani kwanza sasa hivi hawapo tu, sijui wameenda wapi, yani nafikiri magengeni magengeni ndio kwa biashara zao. Yaani muda mwingine tunakuja tunaishi hapa kwa ajili yao. Naambia jana bwana ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Wao wenyewe wanadisi ile ulofanya jana ile kiboko. Basi yani ninao marafiki zangu, unajua huwezi kutengwa na wote. Ninao marafiki zangu ambao nao ni wambea lakini hawanifikii.
Tukiachana ambayo ni kazi ya umbea ambayo imejibebea umaarufu sana, wewe ndio star wetu wa kitaa kwa leo, ndio star wetu wa leo. Kazi gani nyingine unafanya?
Mimi nashona shona vinguo vya wanawake hivyo hivyo. Yaani sishoni ile fundi mkubwa lakini mtu ana nguo yake imechanika na nashona napata 500 500. Muda mwingine nauza uza vikeki keki vipipi.
Sasa na wateja unawapata vizuri kabisa.
Nawapata sana tu. Mwingine anajifanya kuja kununua kitu lakini kumbe ana jambo lake.
Jambo lake kama lipi yani?
Yaani sasa ifaa labda mwanaume kaja tu eti anunue pipi hizi kama za watoto amnunulie mtoto wake, kumbe anambia bwana chukua 10,000 hapa. Mimi nataka ukanichunguzie fulani, namuona kila siku jioni anaenda sehemu fulani.
Kwa unapewa mchongo sasa huo.
Nikishachukua 10,000 yangu mimi pale tena pipi naweza kamwachia hata dogo, mimi tena naenda kufuatilia jambo dakika 10 tu kashapata jibu.
Sawa sawa. Yaani dakika 10 kashapata jibu. Kwa wenyewe watu mjini wanasema wewe ni informer, lakini informer wa kike. Yaani mtu ambaye anaichunguza vitu vya watu anapeleka huko kwa polisi au anapeleka kwa nani, si ndio anaitwaga mainformer?
Kama nyumba ile pale. Pale walikuwa wanaiba maji.
Yaani bomba mita wanayo, lakini pale kwenye mita pale si ndio maji yakitoka naandika namba, haiandiki.
Naandika namba haiandiki.
Wana kwa pembeni wametoboa.
Umetoboa.
Mimi nikajua mwenyewe tu nimejua, yani kama Mungu kanipa kipaji.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo nilivyojua vile mimi
Na samani shangazi, watu kama hao kweli wapo kabisa kabisa ambao wanafanya vitu kama hivyo, wanaoiba maji, wanaosumbua DAWASCO.
kuiba maji wengi
Kwa staili kama hiyo ambayo mtu anatoboa pembeni hivi. Tukiachana na ile ambayo tunaonaga barabarani maji yanamwagika ovyo, mipira imekatwa ovyo kiolela olela, wako watu wanatoboa wanaiba.
na wanauza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nikaona kwa nini DAWASCO wapate tabu? Kwa nini DAWASCO wadhulumiwe?
Sawa sawa.
Basi mimi kuna baba mmoja afanya kazi DAWASCO, nikamdokeza yeye akaniambia sio kweli. Anaona kama mimi vile uongo wangu labda kuna kitu nimetengeneza. Nikaona mimi sikuoni, nikamuelekeza, kaja kawabamba kawakamata.
Akawa kama sawa sawa.
Siku ya ngapi mimi kapita siku hiyo nashangaa nipa 3000 bila sababu. Si
Bila sababu yote ya kimsingi. Sasa kumbe wako wewe una faida.
ndio.
Sawa sawa.
Na siwachi.
Sawa sawa. Da, ndugu mpenzi mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha Star wa Kitaa, tuko na star wetu wa kitaa. Bila shaka na hakika mmemsikia ameongea maneno machache lakini ni mazito. Huyu ndio star wa kitaa. Mwenyewe anasema umbea ni hamu, kusutwa ni suna.
Sawa sawa kabisa.
Yesu lazima la kusutwa kwake ni kitu cha kawaida.
Cha kawaida wala siogopi.
Anasema akashapigwa, akashakutana na misukosuko kibao.
Nywele nilikuwa na dread hizi hapa. Dread kabisa zenyewe zile zimening'inia mpaka huku. Lakini wameninyoa, wamezikata, wakazitupa huko.
Kwa sababu ya umbea.
Mpaka sasa hivi hata sijui, yani hata roho imeniuma, lakini sasa kwa sababu wala sijali, najua zitarudi.
Huwezi kwenda kushtaki kwa sababu amekufanyia kitu cha kwa kunyanyapaa au unyanyasaji huo. Si watoto wa kiume au?
Sasa mambo si nimefanya kweli? Kwani nifanya uongo? Mimi nimefanya kweli. Najua kila kitu kina faida na hasara. Kwa hiyo mimi faida nazifurahia. Kwa nini hasara zake nisikubali? Kwa hiyo nimekubali.
Usha kupata bahati ya kupelekwa polisi?
Polisi shai kupelekwa. Nishai kupelekwa. Watu waliibiana hela huko, mimi nikasema fulani ndio loiba, mimi nimemuona kweli, wakapelekwa kweli, nikaonekana mimi ndio mgombanishi, nataka kuua watu wapigane, sijui wafanye nini. Nikaonekana mimi ndio mkorofi na polisi.
Ukakaa mahabusu.
Nikakaa mahabusu asubuhi tu jioni wapambe wangu wamekuja kunitoa.
Fresh kabisa kabisa. Du. Basi shangazi Asia, sisi tunasema tunashukuru sana na asante sana kwa kutupa ushirikiano. Je, unawashauri nini vijana au unawashauri nini watoto ambao sasa hivi wanakuwa sasa hivi? Wewe unawashauri nini ukiwa kama mzazi? Maana tukiachana mazingira yote hayo, lakini wewe ni mzazi, una watoto, una watu ambao wanakuangalia sasa hivi, wewe unawashauri nini?
Yaani kwanza kwa shauri na hivi ninavyofanya tu tayari wanapata ushauri humo humo. Kwa sababu kuna toto moja aliendi shule la kike inaishia kwa wanaume. Nikamdokeza mama yake. Na maana hapo si watoto wanaona kumbe hapa tunatakiwa kumbe tusifanye hivi. Tunatakiwa tuende shule tusifanye hivi. Yule anti Asia anapofanya sio vibaya, ndio mbea, lakini anapokuja kutusemea kwa wazazi wetu, matokeo yake wazazi wanagundua kile kitu, tunapigwa, lakini tunaelimika, tunaenda tena shule. Na wakutaga wako kwenye maskani labda za kufuta bangi mpaka watoto wa kike. Kwa hiyo nikiwakuta mimi vile naenda kuwasemea kwa wazazi wao bila wao wenyewe kujua. Kweli mzazi akija anamkuta mtoto wake yuko kwenye maskani. Uone kama naelimisha?
Sawa sawa. Yaani ninachozungumzia katika swala zima la kuwashauri, unawashauri nini watoto ambao wanaochipukia sasa hivi? Je, waungane na wewe katika swala zima la umbea, kwamba umbea sio mzuri, wao wadili na vitu vingine, ili swala sio zuri, kwamba wanaweza wakajikuta wanakuwa polisi, wanakuwa na vilema na nini na nini, kama changamoto ulizokutana nazo kutolewa wewe rasta na nini.
Kwa kweli umbea sio mzuri. Umbea sio mzuri, lakini ni mzuri. Kwa sababu kama hivyo hujasoma, mimi tena kazini nishaiona ndo nzuri, kwangu mimi naiona nzuri. Sitaki mimi mtu aniige. Lakini wao wasiwe wambea. Yaani kama kuna kitu cha kushauriana, kusaidiana, wasaidiane tu kimya kimya, lakini sio kama hivi ninavyofanya mimi watakuja kupata matatizo. Mimi mwenyewe niko mbioni kwenye kuacha, lakini sijui kama nitaweza, nataka nijitahidi niache. Naomba tu wasiwe wambea, yani wawe tu watoto wapole watulivu, wafanye kazi nyingine tu sio hii.
Sawa sawa. Mtazamaji wetu wa Star wa Kitaa, tulikuwa na shangazi Asia, bila shaka na hakika tumemsikia ameongea maneno machache lakini ni mazuri, maneno ya kuelimisha. Yeye anawashauri watoto kwamba msiwe wambea, tuachane na umbea, watoto wadogo wasome, wakubwa tuendelee kulijenga taifa, tuwe katika misingi mizuri, maadili mazuri, kwa sababu yeye changamoto alizokutana nazo, ametolewa nywele, amefanyiwa vitu vingi ambavyo unyanyasaji, lakini kwa sababu ipo katika swala zima la umbea, yeye kwake amechukulia ni kama changamoto za kawaida. Yeye anawasii msiwe wa mbea, tabia hii sio nzuri. Yeye amejikuta tu yupo katika mfumo huu. Basi tunasema sisi hatuna la ziada. Tulikuwa na Asia shangazi yetu huyu, yeye ndio star wetu wa kitaa wa leo. Tunasema mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Jina langu naitwa Koka Star, ndio host wa kipindi cha Star wa Kitaa. Asante.